Unaweza ukaona kwamba tume mbalimbali zina wake, mabadiliko mbalimbali ya masuala ya sheria yana mchango wake. Ameijenga hii sekta ya sheria, ameikuza sekta ya sheria.
Na mheshimiwa, umeupokeaje msiba huu mkubwa kwa taifa letu, lakini pia kwenye sekta nzima ya masuala ya sheria na mahakama?
Ni pigo kubwa, ni pigo kubwa sana, ni pigo kubwa. Tunalazimika tu kupokea hivyo hivyo, lakini niseme kwamba tutalazimika sana kuyaenzi yale ambayo aliyasimika, aliyaishi na aliyatengeneza kwa manufaa ya uendelevu wa sekta hii.
Viongozi wengine ambao wako labda watumishi wa mahakama au watu wa haki za binadamu ambako na kwenye alikuwa anatoa ushauri wake, nini kubwa wanapaswa kujifunza kutoka kwake?
Wanapaswa kujifunza kutekeleza sheria, kwa sababu mara zote alikuwa anasisitiza kwamba sheria zinatungwa ili zitekelezwe. Kwa hiyo moja ambalo ni jambo ambalo tutalazimika katika kama sehemu ya kumwenzi ni kuyaishi yale aliyoyasimika, yani kutekeleza zile sheria ambazo yeye ali-initiate, yeye alianzisha, yeye alifanyia kazi na baadaye zikafikia kwenye kutumika.
Labda taratibu za msiba zikoje, na nyinyi kama serikali labda kuna utaratibu wote ambao mmeuandaa kwa ajili ya kuna kushirikiana na familia?
Ya yote yanayohusu hilo kwa ujumla wake, tuna utaratibu sisi kama serikali tuna utaratibu wa kushirikiana yanapotokea mambo ya aina hiyo. Tuna utamaduni wetu wa kushirikiana na familia, alafu na baada ya hapo lile lililokubalika kati ya serikali na familia ndio hilo ambalo linakuwa communicated kwa umma.
Pole sana kwa msiba huu mkubwa ambao umeupata wewe kama waziri wa Katiba na Sheria, lakini pia pole kwa watumishi wote wa mahakama na wa Wizara ya Katiba na Sheria.